Inaonyesha kuwa wapiga kura wameidhinisha mabadiliko ya katiba ambayo yanategemewa kumweka Rais Putin madarakani kwa zaidi ya miaka 16. Kipengee cha kumwezesha Bwana Putin kuweza kugombea urais kwa mara nyingine tena kilikuwa muhimu katika mpango wa mabadiliko kutokana na kura hiyo ya maoni. Akizungumza na wanahabari, Andrei Pivovarov kutoka chama cha upinzani cha Open Russia Movement amekataa matokeo ya kura hiyo.
Kilichotokea sio halali kabisa, sio utaratibu. Siwezi kusema ni kura ya maoni. Tulichopewa hapa ni matokeo ya uongo yasiyoelezea hali kamili ilivyo. Hakuna uamuzi wa kisheria unaoweza kukubali hili kwa kweli. Ninaamini hatuwezi kutambua kura hii.
Wanaume waliojihami kwa silaha kali wamevamia jumba la kurekebisha tabia ya matumizi ya dawa za kulevya huko Mexico na kuwaua watu 24. Tukio hili limetokea katika jimbo la Guanajuato. Magenge nchini Mexico huvamia kliniki aina hii kwani wanaamini kuwa wapinzani wao hujificha huko. Gavana wa California amefunga tena maeneo katika jimbo hilo ili kuzuia kuenea baada ya ongezeko kubwa la idadi ya walioambukizwa. Marekani imerekodi maambukizi mapya 52,000 katika kipindi cha masaa 24 yaliyopita, ambapo hii ni rekodi mpya. Hayo yakijiri, Rais Trump ambaye mara kadhaa amekuwa akikosoa uvaaji wa barakoa kuwa sio wa lazima, amesema atavaa barakoa iwapo tu atakuwa katika sehemu ambayo itamlazimu kufanya hivyo. Naam, na hao ni zaidi ya maelfu ya wafanyikazi wanaofanya huduma ya kupeleka chakula kutumia programu za simu na mtandao nchini Brazil ambao wameandamana katika jiji kubwa la Sao Paulo. Wanasema kuwa wamekuwa wakifanya kazi chini ya hali ngumu na matakwa yao yanapuuziliwa mbali. Na waziri wa afya wa New Zealand David Clark amejiuzulu baada ya kukosolewa juu ya makosa yanayosemekana kutokea wakati huu ambapo nchi hiyo imefanikiwa kukabiliana na mlipuko wa virusi vya korona. Mwezi wa Aprili, Bwana Clark alikashifiwa vikali na kushukishwa cheo baada ya kubainika kuwa alivunja sheria ya kutotoka nje na kuelekea kukwea mlima kwa baiskeli, kisha akaipeleka familia yake kujivinjari ufuoni mwa bahari. Hii ni BBC.
Muktasari wa habari za dunia umesomwa na Phyllis Mwatea akiwa katika studio zetu mjini Nairobi. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM, radio wa shirika na internet katika bbcswahili.com. Pia waweza kuchangia yale utakayoyasikia kupitia ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili. Mimi ni Regina Mziwanda. Kwa kuanza taarifa tulizokuandalia, zaidi ya watu 50 wameuawa katika jimbo la Oromia nchini Ethiopia katika maandamano yaliyoingia siku ya pili leo kufuatia kifo cha mwanamuziki maarufu nchini humo Hachalu Hundessa. Mwanamuziki huyo aliuawa kwa kupigwa risasi mwishoni mwa wiki na kuzua maandamano makubwa yaliyosababisha vurugu na uharibifu wa mali. Oromo ndiyo kabila kubwa zaidi nchini Ethiopia na hata ukanda wa Afrika Mashariki, ikiwa ni zaidi ya asilimia 35 ya idadi ya raia wa Ethiopia. Awali nilizungumza na mwandishi wetu Ferdinand Omondi ambaye alikuwa akifuatilia taarifa hiyo, nikitaka kujua hali ikoje kwa sasa baada ya maandamano na vurugu kutokana na mauaji ya mwanamuziki huyo maarufu Hachalu Hundessa.
Ilivyo sasa ni kwamba idadi ya wale ambao wameuawa imefika 50 na kuna hofu kwamba idadi hiyo huenda ikaongezeka. Maanake kwa mujibu wa msemaji mmoja wa eneo la Oromia ni kwamba kuna watu wengi ambao bado wana majeraha. Kulikuwa na vyumba vingi ambavyo vilikuwa pia vimechomwa, huku vurugu ikiendelea katika maeneo mengi Ethiopia. Serikali ya nchi hiyo sasa imewatuma wanajeshi kushika doria katika jiji kuu la Addis Ababa pamoja na miji mingine, huku kukiwa na taarifa kwamba kuna magenge ya watu ambao sasa wanatembea huku na kule wakiwa wamebeba silaha.
Sasa licha ya kutuma askari wake katika huo mji mkuu, na kuna taarifa vilevile kwamba mitandao ya kijamii imefungwa nchini humo, serikali imezungumza lolote mpaka sasa?
Ilivyo ni kwamba serikali ilitangaza kwamba imewakamata zaidi ya watu 35 akiwemo mwanasiasa mkuu wa eneo la Oromia Jawar Mohammed ambaye anatoka katika kabila la Oromo ambao ndio idadi kubwa sana huko nchini Ethiopia. Hatua nyingine ambayo serikali imechukua ni kuzima mtandao, kwa hivyo mawasiliano imekuwa vigumu, lakini kwa mujibu wa taarifa ambazo zinaendelea kutokea na pia kulingana na taarifa ambazo zinachapishwa na waraia wa Ethiopia ambao wako katika mataifa ya nje ni kwamba hali ya taharuki sasa imeenea sana Ethiopia. Naam.
Naam, Fadi, ukimtazama huyu mwanamuziki Hachalu Hundessa alikuwa na ushawishi kiasi gani Nchini Ethiopia.
Alikuwa na ushawishi mkubwa sana, sijui niweza kumlinganisha vipi, labda uangalie Afrika Kusini wakati ule wa ubaguzi wa rangi, jinsi Lucky Dube alivyokuwa anapendwa zaidi, ndio vile huyu Hachalu Hundessa anapendwa sana sana miongoni mwa watu wa Oromo. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa amesifika sana, na kifo chake bila shaka kimewatamausha wengi, hasa kwa sababu wanaona kwamba sio kwamba wamempoteza mwanamuziki tu, pia wamempoteza mpiganiaji uhuru wao.
Serikali ya Ethiopia ilikuwa imeanza kusifika kwa mageuzi ya kidemokrasia ambayo yamekuwa yakiendelea nchini humo miaka ya hivi karibuni. Hasa mauaji ya mwanamuziki huyo yameitia doa kiasi gani Ethiopia?
Shida ni kwamba licha ya kwamba kumekuwa na mabadiliko mengi, Ethiopia sasa bado huwa imegawanyika sana kikabila. Manake kuna majimbo 8 ambayo yaligawiwa kwa misingi ya kikabila, na ilivyo ni kwamba yale makabila ambayo si ya wengi sana ndio bado yako na utawala na ndio yana watu ambao wameshika sana usukani ama wameshika vitu vikubwa katika serikali na pia kwenye jeshi, licha ya kwamba Abiy Ahmed ndio waziri mkuu ambaye anatoka eneo la Oromo.
Nam ni Ferdinand Omondi, ni radhi kutokana na usikivu wa taarifa hiyo kutokana na masafa aliyoko yeye na mimi. Waziri wa mambo ya nje wa zamani nchini Tanzania na kada wa chama tawala cha Mapinduzi ni miongoni mwa kwa miongo mingi Bernard Membe anasema ikiwa vyama vya upinzani vitaungana na kumpa ridhaa ya kugombea nafasi ya urais, basi atakuwa tayari kupambana na Rais John Pombe Magufuli katika uchaguzi mkuu ujao mnamo mwezi Oktoba mwaka huu. Membe amesifia sehemu ya utendaji kazi wa Magufuli, lakini ameyataja baadhi ya mambo ambayo anasema ikiwa hayatabadilishwa basi yataitumbukiza nchi matatani. Katika mahojiano haya maalum na mwenzetu Sammy Awami kutoka nyumbani kwake katika kijiji alichozaliwa, Membe alianza kwa kutoa tathmini ya uongozi wa Rais John Pombe Magufuli.
Mambo matatu mimi yamenifurahisha. Moja, kwa Kiingereza ni infrastructure development, maendeleo au maendelezi ya miundombinu. Barabara nyingi sana zimejengwa, anajitahidi kujenga reli ya kati, anajitahidi kujenga flyovers. Haya ni mambo mema, lakini pia rais amewakumbatia vijana kwenye uongozi huu, nadhani kwa wingi zaidi kuliko sisi, ingawa anawatumbua tumbua, lakini amejitahidi kukumbatia vijana katika uongozi wake, na hii ni credit ambayo unaweza kumpatia. Lakini la tatu, tunapozungumzia suala la rushwa, rais anaiaddress. Yako maeneo ameyaacha, labda alikuwa anasubiri second term, lakini yako maeneo ameyashughulikia vizuri ya rushwa.
Kuna huu ukandamizaji ambao unaonekana kuwepo katika serikali hii, ndio huo upande wa pili ambao haujauzungumzia.
Ndio fundamental freedoms ni kitu cha msingi sana cha uongozi bora. Judiciary independence, yani mahakama lazima iwe huru isiingiliwe. Parliamentary independence, bunge nalo lisiingiliwe na liwe linafanya kazi zake kwa mujibu wa sheria bila kuingiliwa. Alafu the executive branch ya rais nayo anafanya kazi zake. Of course overall yeye ndio mkubwa, lakini hiyo mipaka iko rasmi kwenye katiba, haitakiwi kuingiliwa na haki za msingi lazima ziabudiwe.
Umeonyesha nia sasa ya kutaka kuwania urais, lakini wewe umefukuzwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Unawania kwa chama gani sasa? Ndio kusema kwamba utakwenda upinzani?
Kama na ikitokea kutakuwa na grand coalition, na mimi naviomba vyama form a grand coalition, mfomwe, muungane, muwe na nguvu.
Muungane. Ikatokea ukaenda upinzani, ukapewa ridhaa ya kugombania urais kupitia tiketi ya upinzani. Kipi kikubwa kipi ambacho utakipeleka upinzani?
Yako mambo mengi mengi sana ambayo sasa hivi siwezi kuyazungumzia
Kwa nini?
kwa sababu ni premature, ni mapema mno kuzungumzia, kwa sababu sielewi halmashauri kuu ya taifa kama itaniruhusu niingie humo ndani au nisiruhusu, itakuwa ngumu.
Ni waziri wa mambo ya nchi za nje wa zamani Bernard Membe akihitimisha mazungumzo yake na Sammy Awami. Lakini jioni usisite kufuatilia matangazo ya Dira ya Dunia TV. Mazungumzo haya yataonyeshwa moja kwa moja, yatakuwa ni marudio bila shaka. Tembelea tovuti ya BBC kwa taarifa zaidi. Rais wa Marekani Donald Trump, ambaye mara kadhaa amekuwa akikosoa uvaaji wa barakoa kwamba sio wa lazima, amesema atavaa barakoa iwapo tu atakuwa katika sehemu ambayo itamlazimu kufanya hivyo. Trump ambaye hajaonekana akiwa amevaa barakoa amesema kufunika uso si lazima katika kupambana na korona. Ambele Mwakatobe na maelezo zaidi.
So I talked to the president before coming out here. It's his choice to wear a mask.
Ni swali hili kutoka kwa mwandishi wa habari kwenda kwa Trump akiuliza, je, wewe kama rais wa nchi kubwa huoni umuhimu wa kuvaa barakoa kweli?
It's the personal choice of any individual as to whether to wear a mask or not. He encourages me. He has no problem with mask and to do whatever your local jurisdiction requests of you.
Hatua hii inakuja siku moja baada ya maofisa wakuu wa chama cha Republican kumtaka Rais Donald Trump kuvaa barakoa kama mfano kwa raia wa Marekani na dunia nzima. Majimbo kadhaa nchini humo yameshuhudia ongezeko la maambukizi na vifo kutokana na virusi vya korona, na wataalamu wa afya wanasema Trump anaweza kulaumiwa katika hili. Makamu wa rais wa zamani Joe Biden yeye anasema Trump anatukosea pakubwa. Hapa anasema licha ya kwamba Rais Trump alishauriwa kupunguza kasi ya kupima kwa sababu aliona itamfanya aonekane hakuwa na maamuzi sahihi.
Despite President Trump's request that we slow down testing because he thinks it makes him look bad, COVID-19 is still here.
Korona bado ipo na Wizara ya Afya inasisitiza hilo.
The Daily threat to American health and prosperity continuing.
Haikupaswa kwa hivi, Donald Trump ametukosea.
It didn't have to be this way. Donald Trump failed us.
Mpaka sasa Marekani ina zaidi ya maambukizi milioni 2.6 huku kukiwa na vifo 127,000. Akizungumza mbele ya waandishi wa habari, Rais Donald Trump alisema uvaaji wa barakoa sio jambo kubwa la kuhangaikiwa kama watu wanavyodhani, lakini nitavaa tu iwapo nitakuwa katika hali ambayo itanilazimu kufanya hivyo. Wangapi wamevaa na wametangulia mbele za haki? Aliuliza. WHO imeonya kuwa matamshi ya Trump juu ya uvaaji wa barakoa yanaweza kupotosha wengi na kusababisha janga kubwa zaidi. Mmoja wa viongozi wa juu wa shirika hilo amesema huwezi kuwa kiongozi wa nchi na bado ukawapotosha wananchi wako. Suala la uvaaji wa barakoa ni wazi kuwa linapunguza uwezekano wa maambukizi. Katika maadhimisho yajayo ya siku ya uhuru ya Marekani ambayo yatafanyika Julai 3, wafuasi wake hawatolazimishwa kuvaa barakoa.
Naam, ni taarifa yake Ambele Mwakatobe, na moja kwa moja tunaelekea viwanjani kwake David.
Oh yes. Naona upo live bana.
Hatari.
EPL imeendelea kuwasha moto usiku wa kuamkia leo ambapo Arsenal ikaizinduka kutoka usingizini na kuikunguta vilivyo Norwich 4-0, Bournemouth ikakubali kichapo cha 4-1 kutoka kwa Newcastle, huku Everton ikilamba Leicester City 2-1, huku wagonga nyundo wa London West Ham ikiadhibu Chelsea kwa kichapo cha 3-2. Leo kutakuwa na michezo miwili ya ligi hiyo, Sheffield kikiwasha moto na Spurs, huku Man City wakikaribisha wabingwa wapya Liverpool. Real Madrid hatimaye imezindua timu ya wanawake. Regina, sikia hii, wewe unapenda kucheza mpira, sijui kama utapata namba.
Hatari.
Uamuzi uliopongeza na kuita chanya.
Awe.
Los Blancos ilimaliza ununuzi ama ilianza ununuzi wa pound 371,000 na timu ya Tycoon ilijiunga inaunga mkono Madrid ambayo kwa sasa imebadilisha jina na kuitwa Real Madrid Femenino wanawake. Hii Madrid ni miongoni mwa vilabu vikubwa vya mpira barani Ulaya ambavyo havikuwa na timu ya wanawake.
Femenino.
Mkali wa mchezo wa cricket huyu Regina, Sir Everton Weekes amefariki dunia akiwa na miaka 95.
Ndio. Ndio.
Mzee kweli kweli.
Umeniweza.
Najua. Weekes ambaye alifunga mitupo 4455 kwa wastani wa asilimia 55 58.6 ndiye mtu pekee aliyetajwa kucheza mchezo huo kwa muda mrefu zaidi. Raia huyo wa visiwa vya Barbados ambaye mchezo wake wa kwanza ulikuwa dhidi ya England mnamo 1948 alistaafu mwaka 1958 na kupewa cheo cha Sir na Malkia wa Uingereza. Na dereva magari ya Formula Daniel Abt amefanikiwa kutetea nafasi yake na hivyo anarejea tena baada ya mwezi mmoja kufukuzwa kazi baada ya kumruhusu dereva mwingine kujifanya ni yeye na kuendesha gari lake na hatimaye kushinda. Mjerumani huyo mwenye miaka 27 ataendesha na timu yake ya China namba 333 katika mbio hizo za mwisho wa msimu huko Berlin kuanzia Agasti 5. Abt ameendesha Formula E tangu alipoanza mnamo 2014 na ameshinda mbio hizo mara mbili. Ni hayo tu katika michezo. Umenenepa sio salamu. Kwa heri.
Umenenepa sio salamu. David Nkya ndo anaondoka namna hiyo. Lakini katika AMKA na BBC asubuhi ya leo, zaidi ya watu 50 wameuawa nchini Ethiopia katika maandamano kufuatia kifo cha mwanamuziki maarufu Hachalu Hundessa baada ya kukosolewa na maafisa wa juu wa Republican. Rais Donald Trump wa Marekani asema atavaa barakoa iwapo tu itamlazimu kufanya hivyo. Lakini waziri wa zamani wa mambo ya nje wa Tanzania Bernard Membe asema yuko tayari kugombea urais iwapo vyama vya upinzani vitaungana na kumpa ridhaa.